Masa kipenzi.
Niambie.
Unajua sasa hivi siko sawa kabisa.
Kwa nini?
Masa, unajua kabisa fika mdogo wangu kapotea katika mazingira ya kutatanisha. Nawe fika unahusika Masa. Sikia nikwambie Masa. Usizani kama mimi na furaha katika moyo wangu. Hebu fikiria kama lingekukuta wewe ingekuwaje? Na najua fika Masa, wewe ndo unahusika. Mimi namtaka mdogo wangu. Awe amekufa au mzima.
Hey, nisikilize. Usije ukanijia juu hata mara moja. Sikia nikwambie. Mdogo wako yupo na hajafa. Na sina mpango kumfanya chochote. Sasa nisikilize kwa makini. Sijui unanielewa?
Nakuelewa Masa.
Sasa utampata mdogo wako kwa sharti hili moja.
Kwa sharti tena. Yaani ni mdogo wangu afu nimpate kwa masharti.
Ndio.
Afu unajua kabisa fika wewe ndio umesababisha. Inakuja akilini hiyo.
Hivi unanisikiliza? Mdogo wako unamtaka au humtaki?
Hata kama Masa, hiyo inauma, namtaka ndiyo mdogo wangu.
Sasa naomba uwe mpole ili umpate mdogo wako.
Aya, sawa. Ah, ndio hilo shati la aina gani hilo shati unataka kunipa?
Nisikilize sasa nikwambie. Nataka unisaidie kitu hiki kimoja.
Kitu gani kwa Masa unataka nikusaidie?
Utakaponisaidia hicho kitu, mdogo wako utampata.
Sasa si ndio niweke wazi kwa sababu unavyopenda nikusaidie kitu. Kitu gani ambacho nikusaidie? Si ndio ufunguke sasa?
Sikia. Nataka unisaidie nitoke kwenye ili agano.
Masa. Sasa nikusaidie utoke katika hilo agano. Mimi sina uwezo wa aina yoyote ile. Hata hizo nguvu ulizokuwa nazo mimi sina. Naanza kukusaidia saidia vipi sasa?
We jibu tu. Uko tayari au hauko tayari?
Hata nikisema mimi niko tayari naanzaje anzaje sasa? Yaani nawezaje wezaje yani? Hebu nionee huruma basi mtoto wa mwanamke mwenzio.
Nisikilize mimi ninachokwambia. Mbona uko mbishi hivyo?
Basi sawa Masa, nimekuelewa. Aya, mimi nitakusaidia. Aya, nakusaidiaje sasa? Na vipi sasa?
Sikia sasa. Babangu kuna kofia huwa anaivaa. Sasa kwenye ile kofia ndiko kuna nguvu zote.
Ndio.
Umeshaona? Alafu sasa kwa mimi nilikuwa naomba unisaidie.
Sasa Masa, unajua kuna vitu vingine ambavyo unaniweka kwenye mabano. Nashindwa hata kuelewa nianze wapi nimalize wapi. Sawa, wewe babako umesema kwamba nguvu zake zote zipo katika ile kofia. Sasa mimi hiyo kofia naipataje pataje? Iko cha kwanza. Cha pili, na sijui hata inayo kofia. Mbona nipa mtihani mgumu Masa?
Sikia Kichele, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hiyo kofia nitakuonyesha. Na baba yangu naye nitakuonyesha ili umjue babangu alivyo.
Kwa utanionyesha kwa lini sasa? Na hiyo kazi inabidi ifanyike lini?
Nakuonyesha baba
Hapa hapa.
hapa hapa.
Kofia hii ikivuliwa kwangu, maana yake ni kwamba sitakuwa na uwezo wowote tena. Hata akichukua mtoto mdogo hapa akaivaa, anaweza kunifanya chochote anachokitaka mwenyewe.
Umeona eh? Ndivyo ilivyo.
Basi sawa Masa. Nitafanya hivyo unavyohitaji.
Basi sawa. Nadhani umeshanielewa.
Nimeshakuelewa Masa kipenzi changu.
Aya, mimi naweza kwenda maana sina muda wa kukaa.
Basi haina shida. Mimi Siwezi hata kukushindikiza kusema kweli, nimechoka kwa leo.
Sawa, mimi nikuache.
Sawa.